Klabu zote za mpira nchini Tanzania zimeweza kuomboleza kifo cha marehemu Dr. John Pombe Magufuli. Katika ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club umeweza kuandika kwamba wanasimba tutakukumbuka daima hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli. Simba Sports Club tutahakikisha tunakamilisha agizo lako la kuleta ubingwa Afrika nchini kwa mara ya kwanza. RIP Dr. John Pombe Magufuli. Lakini katika ukurasa wa Instagram wa Yanga, Yanga Sports Club imeweza kuandika pumzika kwa amani rais wetu kipenzi Dr. John Pombe Magufuli. Katika ukurasa huo huo wa Yanga, Yanga imeweza kuandika kwamba uongozi wa GSM Group ambao ni wafadhili, wadhamini na wahisani wa klabu ya Yanga umepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Tunatoa pole kwa Watanzania wote, daima tutakukumbuka kipenzi chetu. Na katika ukurasa wa Instagram wa Mtibwa Sugar, Mtibwa Sugar wameweza kuandika hakika sisi ni wa Mungu na kwake tutarejea. Pumzika kwa amani Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Katika ukurasa wa klabu ya mpira wa miguu wa Kagera Sugar wameweza kuandika pumzika kwa amani baba. Uongozi wa Kagera Sugar Football Club umepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli katika hospitali ya Mzena iliyopo jijini Dar es Salaam. Tunatoa pole kwa wanamichezo na Watanzania wote walioguswa kwa msiba mzito huu wa taifa. Pumzika kwa amani rais wetu, mwendo umeumaliza salama, tutaonana baadaye. Na katika klabu ya mpira wa miguu kwa wanawake Simba Queens Tanzania, katika ukurasa wao wa Instagram wameweza kuandika pumzika kwa amani rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, tutakukumbuka daima. Na katika upande wa Young Princess umeweza kuandika pumzika kwa amani rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, tutakukumbuka milele daima. Na Samagol ameweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram, kaandika pigo kwa taifa, pigo kwa Tanzania, tutakukumbuka daima kwa yote mazuri uliyoyapigania na kuyatekeleza katika vipindi vyako vya uwaziri na urais wa nchi yetu. Pole kwa Mama Janeti na familia, pole kwa Mama Samia nasi wa Tanzania. Umemaliza mwendo mzee wetu, tunakuombea upumzike kwa amani. RIP Mr. President. Na katika ukurasa wa Instagram wa Louis Mixon ameweza kuandika a big loss for the people of Tanzania, Africa and interworld. May God give the family and people of Tanzania strength during this difficult moment. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema. Na katika ukurasa wa Instagram wa msemaji wa Simba Sports Club Haji Manara ameweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram, pigo kuu na mshtuko usiosimulika, tunamshukuru Mungu na kutuliza kama Watanzania. Na katika Instagram ya msemaji wa Yanga Anton Nugas ameweza kuandika kwamba moyo umejawa na simanzi zito, sote ni waja wa Mungu na kwake tutarejea. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kitufe chekundu ili uwe wa kwanza kupata update zetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Baba Paroko, kwanza kwa ruhusa yako napenda kuwatakia heri ya mwaka mpya wanaparokia wote wa Mtakatifu Petro, kwa sababu tangia mwaka jana sijawahi kuja hapa, nimekuwa vijijini kule. Basi nawatakia heri ya mwaka mpya. La pili, Baba Paroko, napenda nikupe pole sana wewe kwa kuondokewa na mama yako mpenzi uliyempoteza karibu wiki mbili zilizopita. Ampumzishe kwa amani mama yako ambaye alikuwa kipenzi kikubwa sana kwako. Kwa hiyo natoa pole kwako na wanafamilia wote wanaomhusu wewe pamoja na mama marehemu Mama Makubi. Ndugu zangu wa Kristo, tuko katika kipindi cha Kwaresima. Kama alivyozungumza Baba Paroko, hii ni wiki ya kwanza ya Kwaresima, na Kwaresima ina historia kubwa. Mimi nimshukuru sana Baba Paroko kwa mifano mizuri aliyoitoa, hasa ya majaribu ya Shetani ambaye alimjaribu hata Bwana wetu Yesu Kristo kwa siku 40. Sasa kama Bwana Yesu alijaribiwa kwa siku 40, mimi na wewe tu nani mbele ya Shetani? Kwa hiyo nizidi kuwapa moyo ndugu zangu wa Kristo na wa madhehebu mengine pamoja na Watanzania kwa ujumla kwamba kimbilio letu ni Mungu. Nimeshukuru sana waimbaji hapo walipokuwa wakiimba, hawakuhangaika hata kuvaa barakoa kwa sababu wanajua Mungu wao ni mkubwa kuliko barakoa. Sijasema wanaovaa barakoa wanafanya vibaya. Hata wewe baba paroko umekuja bila barakoa, ilipofika wakati mwafaka wa kuvaa barakoa ukaivaa, na baadaye sasa hivi umeivua. Hii inaleta imani kubwa sana. Ndugu zangu, nchi nyingi zimeanza kuvaa barakoa. Ninyi ni mashahidi katika vyombo vya habari. Nchi hizo ndizo zinaongoza kwa watu wengi kufa, wengi, maelfu. Sijasema msivae barakoa wala msinikoti vibaya, lakini kuna barakoa zingine sio nzuri. Nataka niwaambie huu ndio ukweli. Mtaletewa barakoa zingine ambazo ndizo zenye matatizo. Mimi ni kiongozi wenu, ninajua mengi. Ni lazima niwaambie ukweli. Ukitaka kuvaa barakoa, kavae zilizotengenezwa na Wizara ya Afya. MSD wanatengeneza barakoa. Ukishindwa za namna hiyo, shona yako mwenyewe. Kachukue kitambaa, hata kama nilikanga likunja hata mara 5. Nawaambia ndugu zangu, mimi ni mwenzenu, ninaifahamu hii ni vita. Na ndiyo maana mtaona wagonjwa wengi ambao wameathirika na magonjwa haya ya korona wako mjini. Vijijini kule Itabagumba kwa Mheshimiwa Jaji Mihayo hawapo wanaovaa barakoa, na ndiyo maana hawaathiriki. Nilikuwa namwangalia Jaji Mihayo hapa amefunika pua yake na mke wake mpaka nilishindwa kuwaelewa mwanzoni. Lakini maandiko yanasema kila atakayetaka kujiokoa nafsi yake ataipoteza.
Usisahau kusubscribe, kulike.